Juma Lokole. Ati umevaa t-shirt ya Amanda?
Yes. Yes, Amanda, Amanda.
Who is Amanda?
Who is Amanda?
Hongera anko.
Asante.
Hongera sana.
Bado tumuombee. Mimi nasisitiza kwenye kumuombea sana kwa sababu hatua anayoenda ni hatua kubwa.
Kubwa zaidi.
Ehe, tunawasikia wazee wetu, tunawasikia dada zetu ambao washapitia huko kwamba ile bwana ni yeye na Mungu. Kwa hiyo tumuombee. Tunafanya sherehe lakini tusisahau kwenye maombi yetu avuke salama.
Ulipanga kuchelewa ili utu surprise kwamba unakuja.
Hapana, foleni.
Ah.
Foleni kubwa sana kutoka huko nilipotoka. Ay.
Umetoka wapi kwani?
Nimetoka Sinza kwanza, nimefuata hii t-shirt, alafu nimefuata hii jeans, nilifuata nguo maana niko na
Nguo zilikuwa scattered huku na huku.
yaani zote Sinza. Nilikuwa na kasoro Ijumaa, nimetoka masjid, kwa hiyo nikasema hapa kitaniwe, nilikuwa nipite Sinza nikachukue mazaga.
Mwaliko alikupa Zuchu au Shamira?
Nilikuwa kwenye kamati.
Mwana kamati wewe?
Mimi mwana kamati.
Ah, anko.
Nilikuwa anko tena kosaje. Tangia tunaanzisha grupu kimya kimya.
Hatari.
Mpaka leo hii.
Shamira ananiambia kwamba mkutaka ajue.
Hatukutaka sema walimwengu ndio hivyo. Unajua katika 10 mmoja kikoromeo lake inakuwa lina sio Masha hawezi.
Sio Masha.
I don't know, hatujajua mpaka leo hii. Tumemwachia Mungu.
Shamira ameniambia ni yeye. Anasema Zuchu aliona wanapamba pamba huku. Akamuuliza kuna nini ndo akaamua amwambie.
Inawezekana yote. Lakini tulipanga tusimwambie iwe surprise kwake. Lakini ndio hivyo, tukaona bwana ya nini? Acha tumwambie tu.
Zuchu jana alipost kwa mara, of course haikuwa exclusive kwamba Zuchu ana ujauzito kwa sababu tetesi zilikuwa muda mrefu na baadhi ya videos zilionekana. Lakini jana alivyopost, kitu kilichonifurahisha mimi, watu hawakumbull. Sijui kusema amebeba ujauzito, sijui ni walimfurahia. Nafikiri wewe ni moja kati ya watu ambao walimfurahia Zuchu. Niliona post yako.
Sana sana. Mimi nilikuwa najua toka mimba ina miezi 4 nafahamu kwamba Zuchu ni mjamzito. Kwa hiyo haikuwa surprise sana kwa sababu hata hivyo tulikuwa tunakuja tunamwangalia hapa nyumbani, tunaona tunamfanyisha mazoezi, barabara tumezurura sana. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu, kwa hiyo haikuwa kwangu surprise.
Anatembea watu wakimuona sawa mpige.
Jioni usiku saa moja moja.
Watu wakiwa
Unajua Mbezi huko watu usiku.
Diamond amefika hapa na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza kimewafurahisha wengi ni kwamba mtoto wangu wa kike wa Tanzania. Sio umeelewa hii kauli?
Mtoto wake wa kike wa Tanzania, mdogo wake na Latifa.
Anakwambia alikuwa na hamu apate mtoto wa kike na yeye atambe kwa huku Tanzania kwa sababu aliye naye yuko South Africa. Hatimaye amepata. Kwa experience yako wewe umekaa na familia ile, unajua namna ambavyo wanapenda watoto, wana vidume sana ambao wako wanakuja kuja mara kwa mara, lakini mtoto wa kike ndo anaenda kutuletea Da Zuhura.
Kwanza ni baraka, mtoto yoyote yule wa kike au wa kiume ni baraka. Kwa yeye atakuwa na furaha zaidi kwa sababu ana wanaume wengi. Umeona? Kwa hiyo watoto, huyu mtoto wa pili wa kike, umeelewa? Kwake masaa 24 atamuona ndani, akipandisha ngazi, akishuka anamuona mtoto wake, na Latifa akija Tanzania anakutana na mdogo wake, umeelewa? Kwa hiyo inatengeneza chemistry nzuri sana. Lazima awe na furaha kama baba. Labda alikuwa anatamani kuwa na watoto wawili wa kike. You never know. Kwa sababu bado wanaendelea, wana ndoa, watapata tena mtoto mwingine wa kike au wa kiume huko mbele ya safari.
Anataka wanne kasema.
Kasema nataka nne kwa Zuchu. Inshallah tumwombee, ana uwezo, anaweza kulea watoto wakasoma vizuri, hata 7 azae.
Juma, Diamond na akati anafika mimi nikajua wako sawa, lakini alikuja kuchana mkeka ni Bwana Ricardo Momo. Wa alaikum salam. Kwema shehe.
Kwa nimejisikia tu kuingilia maongezi.
Ni vizuri.
Huyu ni ndugu yangu, ana baya. Nampenda sana Juma, ndio maana I'm here.
Na tangu usamehewe una maneno sana.
Yapi?
Maneno mengi sana.
Maneno mengi sana
Yapi?
Na ndevu zake zimejaa super black.
Na huku umealikwa basi unajiona mwamba mwenyewe.
Ah, mimi nasubiri tu ndoa ya Juma.
Huyo naomba hela.
Nasubiri ndoa ya Juma.
Juma unataka kuokota?
Huyu aniokotesha mie huyu. Huyu aniokotesha Dula.
Hebu Dula uwezi.
Dula anaomba hela.
Ah, tuna mbinu Mwijaku kunipandikisha.
Naomba hela Dula.
Eh bwana, hela mimi nitakupa. Maliza interview. Naomba hela Dula.
Mama!
Juma unajua kachanganyikiwa.
Hebu mpe bana.
Nitamgea au ndugu yangu.
Nipe hata laki.
Juma umepata bado kupokea.
Nipe laki.
Tulia.
Ah, sitaki, nipe laki huyo.
Alafu ngoja nikuulize kitu bana. Huyu kwa nini anafuatilia maisha yetu? Hatokei hata mtu mmoja akawa na post vitu vya Juma.
Watu wanapost.
Mimi
Yaani mimi ngoja akitokea mtu mmoja akanipostia maumbile yake huyu, wananchi wakayaona. Nampa zawadi.
Sibi kwambie, wala usipate shida. Mimi mwenyewe naweza kujiposti, wewe nitume tu. Unataka kuona maumbile yangu?
Unafanya
Nitajiposti. Mie?
ndio una professional na hiyo.
Nyie mna
Siwezi wewe serikali hairuhusu hivyo vitu.
mambo gani haya? Jamani. So tuendelee pale tulipoishia. Ricardo ndo amekuja kusema kwamba hawakuwa sawa na hivyo walivyofanya ugomvi umeishia hapo. Ulikuwa unajua kama
Nilikuwa najua lakini yalishaishaga kitambo wao wenyewe wawili Zuchu na unajua tusiakuze sana kwa sababu hata vikombe ndani vinagongana. Hakuna ndoa ambayo imenyooka Januari to Disemba. Hata muwe matajiri vipi, mtagombana tu. Hata na mkiwa mafukara kama sisi, mtagombana tu. Na ugomvi ni chachu ya mapenzi. Sio kila ugomvi uko serious ya hivyo. Kwa hiyo tusichukulie sisi kwamba kwa sababu ni Diamond na Zuchu wamegombana basi dunia nzima ikapanda, ikaongea, ikafanya nini. Kwa hiyo ni kawaida kugombana kwao ndio mwanzo wa upendo. Mungu kawapa baraka ya mtoto huyu anakuja, mtoto amewapatanisha kabla hajafika duniani. Kwa hiyo maana mtoto anapokuja duniani na upendo unazidi kuongezeka ndani ya nyumba.
Juma, siku ile kwa Mama Dangote walikuwa bado wana ugomvi kwenye sherehe siku yetu tulivyokutana, nikakuuliza Zuchu yuko wapi?
Pale. Pale washamaliza sasa.
Walikuwa washamaliza.
Pale washamaliza.
Kwa kweli alikuwa na
Pale washamaliza. Na Zuchu alikuwa anaangalia live. Event yote Zuchu kaiangalia live.
Wewe umejuaje kama na
Nilijua kwa sababu mimi tulivyotoka hapa kwa Mama D, tulikuja hapa kwa Zuchu. Sisi tuna tabia tunakaaga sana sana mpaka usiku tunakulaga wali na tunakujaga kula tu.
mnakuja kula?
Wali wa nazi na njegere za nazi anatupikiaga sana. Kwa hiyo tulivyomaliza asubuhi wenyewe tumetoka kwa Mama D, tukaja hapa.
Umetoka baada ya Kigoma kule.
Saa 2 asubuhi tukaja hapa tukala wali, ndio kila mtu kasambaratika hapa saa 7 mchana kwake. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naangalia na kama yani alikuwa kawaida kabisa.
Akawaambia kama alikuwa na kumpanikisha zile. Maana niliona baada ya ile sherehe nikaona wanasema sana Diamond alivyomuita Aaliyah pale.
Wala.
Lee sijui nini.
Unajua nikwambie kitu, binadamu sisi wa Mbeya, hususan sisi wa Mbeya, tunapendaga vitu tofauti. Tunapenda kubadilisha story. Wewe una jina lako ambalo la serikali, la nyumbani wamekupa, lakini akija mpenzi wako anakutafutia jina la mahaba kukupatia. Umeona? Au marafiki zako wakakupa jina ambalo likawa rahisi kwao kulitamka. Diamond Aaliyah ni mfanyakazi wake. Wapo kampuni moja na Zuhura, Zuchu. Kwa hiyo kumuita Ali kifupi cha Aaliyah. Likadomomo kapata mtoto anaitwa Aaliyah, naye sasa hivi anaitwa Lee. Kwa hiyo ina maana Diamond katufumbua masikio, kila Aaliyah sasa hivi anajiita Lee, anaitwa Lee. Kawaida, tusiakuze mambo.
Yani shida sio kumuita Lee, shida alimuita kama mara 8 hivi.
Alikuwa mbali. Kiukweli yeye ndio alikuwa mwanakamati. Alafu alikuwa busy busy kuhakikisha kila mtu kapata chakula, kila mtu kafanya nini. Kiukweli alikuwa mbali, ndio maana akamuita sana.
Kwa hiyo haikuwa na shida.
Wala haikuwa tofauti kabisa. Sema sisi wa Mbeya ndio tunaijazia nyama.
Sasa we Juma uko upande gani? Uko upande wa kikeni au kiumeni?
Mimi nipo upande wa kiumeni.
Huko umekuja kwa upande wa kiumeni.
Mimi Zuhura kanikuta upande wa kiumeni, kwa hiyo lazima niwe upande wa kiumeni. Mimi nimekuja kuwakilisha upande wa kiumeni.
Sasa ulikuwa kwenye kamati. Upande wa kiumeni haujaja, lakini leo
Nilikuwa kwenye kama sasa mimi vangu mimi popote nipo tu bwana we.
kina Esma wanakuelewa ukiwa hivi.
Of course wanaelewa kwa sababu hawana shida na Zuhura.
Sasa kwa nini hawajaja?
Wapo kwenye harusi. Ukiangalia kwenye Insta story ya Esma sasa hivi na Nange wapo kwenye harusi. Ni harusi ambayo Zuchu mwenyewe pia alikuwa anaifahamu. Alitakiwa kuperform, sema ndio yeye ujauzito na kila kitu. Ni plan. Nasibu katoka hapa sasa hivi anaenda kwenye harusi na kina Momo mjini. Kwa hiyo wamejigawa watu. Labda maybe kesho mama anaweza akaja huku kumuona Zuhura.
Anaweza kaja kamera zikiwa hapo. Kwa hiyo shida hakuna.
Yes. Hakuna shida.
Na wala
Mimi nitawapostia siku akija. Wala msipate shida.
Mama Dangote. Okay, hiyo itakuwa nzuri.
Mimi nitawapostia baba huyo kaja.
Lakini pia Zuchu na Aaliyah hakuna ugomvi.
Hakuna.
Wanakuza tu mtandao.
Wanayakuza bwana, ugomvi utoke wapi? Zuchu mwimbaji, Aaliyah mtangazaji, hawakutani hata kwenye kordo, wanagombania nini? Vilivyoisha vimeisha.
Sasa watu wanayatoa
Diamond hakuwahi kutangaza hata siku moja kwamba alikuwa na mahusiano na Aaliyah. Watu ndio tumejumlisha na kutoa. Hajawahi kumpoza hata Aaliyah kwamba huyu mpenzi wangu.
watu wanasema sijui na mtoto wake.
Hakuna, ni uongo figisu kwa sababu ni Diamond. Umeelewa? Watu wengi wanapenda stories za Diamond. So Diamond, familia ya Diamond.
Wanapenda. Kwa hiyo chochote kile kinacho kibaya, kizuri, cha uongo, cha kweli, wao wanaenda tu na story wanazozijua wao. Kwa hiyo wala sio jambo la kushangaza. Na ukiwauliza sasa hivi, nionyesheni wapi ambapo Diamond alikuwa na Aaliyah, uthibitisho. Hakuna ambaye yupo naye. Mimi wa Google sasa hivi Diamond ambapo aliandika Aaliyah mpenzi wangu wapi?
Kwa shida hakuna.
Hakuna. Na hakuna mbea ambaye ana video wala picha ya Diamond na Aaliyah hata siku moja.
Sema unajua kwa nini na nanili? Na kuamini kwa kiasi chake. Kwa sababu hata Zuchu walisema amejifungua. Nashangaa leo ana mimba kubwa kabisa.
Ndio wambea walivyo, wanabashiri tu. Unajua kila mbea, unajua mbea siku hizi wako hivi. Mimi ndio maana kama watu wanasema Juma mbona umepunguza umbea? Mimi sipendi vya uongo.
Mimi najua hilo.
Mimi nipe vya ukweli, niletee ushahidi, nitapost.
Kuna ile uliwaambia mimi sifanyi habari za hivi.
Mimi sitaki mambo hayo. Kitu ambacho mtu kanitumia DM sijui nini, na nikiona DM sielewi, na ficha DM ya jina la mtu na posti pale. Kwa hiyo mwenye ushahidi atakuja DM, ni video hiyo, si nini hiyo, sauti hiyo, sawa, hapa nimejiridhisha naenda nayo. Lakini eti mtu kaniambia tu napiga basi, wewe sipo hivyo, nimevuka huko.
Neno lako kubwa kwa Zuchu.
Nampenda sana, asisikize maneno ya watu, ampende mume wake, apende familia, washikamane. Mwenyezi Mungu amfushe salama, apate mtoto wake wa kwanza, anaenda kuwa mama. Basi asimwangalie sana baba. Sasa hivi amwangalie mwanaye anayekuja. Mwenyezi Mungu akimletea mtoto wake amlee katika maadili mema, asimsahau Mwenyezi Mungu, ndo kila kitu. Yaani kila akikaa ndio ya dunia, wampe malezi ya duniani, lakini pia wamwambie kuna Mwenyezi Mungu.
Mshauri na ndugu yako Diamond.
Kwamba kufanya nini?
Atulie si.
Diamond katulia.
Yeye ndo umshauri, kwani si ushauri? Mbona
No, hapo umeniambia kuhusu Zuchu. Diamond anampenda Zuchu masaa 24. Yaani hiyo alijificha, hata ukiangalia sura yake anampenda Zuchu. Umeelewa vizuri? Ndio maana akigombana Diamond huwaga wa kwanza kujishusha kwa Zuhura. Hata kama Zuhura kamkosea yeye, anajishusha, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo hivyo vingine vinaongeleka. Mimi
Juma, mtoto wa Wema anaitwa Oli, sio Ili.
nimesema hili.
Si uliandika Ili wewe? Nikakwambia Juma mtoto anaitwa Oli.
Nakoseaga Oli
40 ilikuwaje?
40 labda ni strategy.
Jitahidi ndugu yangu, kuna watu wanataka kupigana, wewe ndio wakuokoa hili jahazi.
Nani na nani?
Unavyojua vichwa viwili vimeanza kucheza taarabu pamoja, huyu anarusha huku, huyu anarusha huku.
Akia Mungu. Huyo Gigi na Masha.
Ndio, ndio.
Gigi na Masha.
Subiri kwanza utaenda. Malizia kwanza ya Wema utaenda.
Wema
Wema manake anasema wanataka wamtupie mambo machafu, ndio maana wanaulizia 40 ya mtoto wake.
yote inawezekana. Unasema kwa kusema kwamba alivyoandika kwamba ni husda, watu walitaka, labda alilazwa kwa sababu ya uchovu, alikuwa hajapumzika, umeelewa? Alikuwa hajapumzika muda mrefu na ndio maana alilazwa. Wanajua sababu yeye na Whozu. Wanajua
Lakini inakuja.
40 bado. Mimi nawashauri wasifanye.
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 Kwa sababu hakika ishatosha.
Ishafanywa hakika, ishafanya nini? Kuna vitu vingi vimepita pita pita. Kwa hiyo mtu kwenda kutoa kiingilio tena kwa ajili ya shughuli ya kucheza ngoma na kutunzana.
Umeruka ruka. Labda birthday ya mwaka mmoja.
Yes, asubiri birthday ya mwaka mmoja afanye shughuli kubwa, kwa sababu mtoto wa Jux, ila nawaelewa pia, namuelewa Wema na Whozu, kwa sababu mtoto wa Jux anatimiza mwaka mmoja. Birthday imeanza kuandaliwa toka mwezi wa 4. Na ndio maana ukimwangalia Jux akakonda, kanyorodoka, sio anapenda jamani. Birthday yake inaenda kufanyika kwenye uwanja wa mpira Nigeria. Yeah, of course.
Inawezekana.
Wamewaalika watu, wameandaa masponsor. Umeelewa? Wamewatafuta masponsor, wamepata masponsor. Yaani Jux anaenda tena kutrend Nigeria kwa mara nyingine, mtoto wake mwaka mmoja.
Tuisubiri hiyo.
Ndio maana nakwambia hivi, Wema ana haki ya kustopisha ili ajipange, sio mbaya kupeleka mbele.
Kwa hiyo huenda wamestopisha kistaili.
Sasa kumbe wazani hawana akili.
Ala. Juma wawai ndugu zako wasijakaua.
Wala tauana.